Habari ya kwako mtazamaji mpendwa wa Promover TV, wewe ambaye unaendelea kufuatilia, kutazama na kusikiliza popote pale ulipo, karibu sana. Ni katika mwendelezo wa ushuhuda, ushuhuda mzito kweli kweli, ushuhuda wa kweli, ushuhuda wa mkakati wa Malkia wa Pwani dhidi ya kanisa, ushuhuda wa mkakati wa Malkia wa Pwani dhidi ya kanisa, Mission of the Queen of the Coast against the Church. Na hii ni sehemu ya pili. Karibu sana na nikusalimu katika jina la Yesu. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia. Karibu sana tuweze kuendelea katika sehemu hii ya pili. Jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Na ninachokifanya mimi hapa ni kupitia ushuhuda huu ambao umekwisha andaliwa hapa, alafu mimi nakusomea ama nakusimulia. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia. Tuendelee kufuatilia. Karibu. Nikukumbushe kwamba haya ni mafunuo juu ya kazi za mapepo kama yanavyotumwa na Malkia wa Pwani dhidi ya kanisa na Wakristo wa kweli kama yalivyofunuliwa kwa Bwana Richard Mushala, lakini pia yupo Zipora Mushala, ndugu Emmanuel S. Jude, lakini pia kuna mchungaji Emmanuel Eni, bila kumsahau Bwana Richard wa huko nchini Ghana pamoja na mchungaji DK Olukoya. Yote haya ni mafunuo ambayo waliweza kuyapata hawa watumishi wa Mungu na sisi tunaendelea nayo hapa. Lakini nikukumbushe kwamba kuna siku tutaanza kuzileta shuhuda za hawa watumishi uweze kusikia shuhuda zao. Lakini sasa tuendelee na swala zima la ushuhuda huu wa kazi aliyopewa Malkia wa Pwani kuliangamiza kanisa, mikakati ya Malkia wa Pwani dhidi ya kanisa. Na sasa katika sehemu hii ya pili tutaanza na mkakati wa Malkia wa Pwani kupitia muziki. Alisema nini kupitia muziki Malkia wa Pwani? Karibu tuendelee. Ninyi mawakala binadamu na watuma mkawe wanamuziki wakubwa duniani, na watuma katika makundi matatu. Kundi la kwanza, mwende mkaimbe muziki wa kidunia. Mwimbapo sauti yenu itakuwa tamu kama asali masikioni mwa wale wanaowasikiliza. Wajinga wanaoimba nyimbo zenu wataangamia, na watuma duniani pote, na mziki wenu utakamata sana, na sauti zenu zitasikika kila sehemu. Yeyote atakayeziimba nyimbo zenu ataangamia, majina yao yataandikwa kwenye hivi vitabu. Mnatakiwa kuziweka wakfu kwa Lucifer, mfalme wa giza, album zenu zote. Ni kama vile wimbo wa Musa ulivyosimama kama ushuhuda dhidi ya wana wa Israeli. Hizi nyimbo pia zitakuwa kama ushahidi dhidi ya yeyote anayeziimba kama kipenzi chake. Nafsi zao zitakuwa halali yangu milele. Nimekwisha kunasa nafsi bilioni 6.5 kwa ajili ya mziki na nitazidi kupata nafsi nyingine zaidi. Nusu ya vijana wa Nigeria niliwapata kwa kupitia Doro pamoja na African Queen. Wajinga wanadhani aliimba juu ya hawala wake. Mimi ndiye African Queen. Nimenasa nusu ya dunia kupitia huu wimbo wa African Queen. Ha, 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 ha. Nimewanasa pia kupitia Mistake. Nimewanasa vile vile kupitia Celine Dion na Michael Jackson na wimbo wake wa Thriller. Ninayo majina yao kwenye kitabu changu na nitakitumia hicho kitabu dhidi yao kama uthibitisho kuwa wana mapatano na mimi. Nitamtumia Rihanna kuuvuta ulimwengu chini ya mwamvuli wangu. Nitawapata wengi zaidi. Hakikisheni mnaweka nguvu zaidi kwenye huu mkakati kwa njia ya muziki na nitawatunuku tuzo za Grammy na MTV. Justin Timberlake, Faith Harmon, Drake, Kanye West, Beyonce, Katy Perry, D'Banj, Don Jazzy, Sia, Meghan Trainor, Davido, Madonna, Dr. Dre. Nataka muongeze juhudi. Nitekeni nafsi nyingi zaidi na nitawatunuku tuzo za Grammy.
Na watuma baadhi yenu mkawe waumini wa muziki wa Injili. Nyimbo zenu zitakuwa ovu na zilizonuiziwa mapepo, lakini zitaonekana kama nyimbo za dini, na sauti zenu zitajulikana na kusikika ulimwenguni pote. Wapuuzi ni vipofu, hawaoni macho ya kiroho kuweza kuona kuwa si wimbo wa dini kama wanavyopumbazwa na albamu yangu You Make Me High. Nyimbo zetu zinaimbwa katika familia za Kikristo na makanisani. Nitaenda mahali ambapo nyimbo hizi zinaimbwa na hao wanaoziimba watakuwa halali yangu, maana imeandikwa, popote nitakapoweka mguu patakuwa pangu, kwa mujibu wa Kumbukumbu 11:24. Nimepeleka maelfu ya wanamuziki wa Kikristo katika nchi za Afrika, hasa nchi za Afrika Kusini, Zimbabwe, Zambia, Kongo, Ghana, Nigeria na kadhalika. Na waapiza msitaje jina la yule mwenye haki katika nyimbo zenu. Na waapiza msinukuu vifungu vya Biblia katika nyimbo zenu. Na waapiza album zenu msiziite jina lolote la utakatifu. Endapo mtafanya kinyume, nitawaangamiza. Na waapiza msiimbe kuhusu wokovu na toba. Zinatakiwa tu ziwe nyimbo zinazomtukuza Lucifer ndani yake. Ingizeni mapigo, yani beti mbalimbali za mziki ya kipepo katika album zenu. Wale miongoni mwenu mliotumwa Nigeria, badilini jina la yule mwenye haki kuwa Igwe. Badilini jina lake kuwa Baba. Badilini jina lake kuwa Dansaki. Badilini jina lake kuwa Msaidizi. Tumieni kila jina la uongo, lakini nawaonya, msitaje jina lake halisi katika albamu zetu, kwa sababu chachu kidogo huchachusha donge zima. Nyumba ambazo hizi nyimbo zinachezwa zitakuwa halali yangu. Kanisa ambalo hizi nyimbo zitachezwa itakuwa halali yetu, maana palipo na mzoga ndipo tai wakusanyikapo. Yeyote anayeimba hizi nyimbo ataandikwa jina lake katika kitabu chetu. Tayari nimetuma mapepo yasiyokuwa na idadi. Kama wabunifu na watengenezaji wa muziki, mnatakiwa kupromoti muziki wa kishetani na muhakikishe wanashinda tuzo za Grammy. Lakini na watumwa muwalenge wenye vipaji vilivyo dhahiri waweze kuimba nyimbo za dini. Mlenge kuwanasa wenye vipaji vyenye kutumika kukuza na kueneza ufalme wa Mungu. Hao hakikisheni wanavunjika moyo katika huduma zao hizo kwa kuongeza kidunia kidogo katika kazi zao kihuduma. Kwa mfano, wanawake kuchanganya mapigo ya mziki wa dunia katika nyimbo zao. Na wasaini mikataba na ninyi kuwasaidia kuziboresha nyimbo zao, kisha mnaweza sasa kuzibadili kidogo mashairi ya nyimbo zao ambayo awali walivuviwa na Mungu kuyaandika ili kuingiza mambo tunayotaka. Wadanganyeni, mwapotoshe na hatimaye mwapoteze kabisa njia. Waambieni kuwa hawawezi kuuza ikiwa wataimba katika namna fulani, yani yenye maudhui ya kidunia. Kwa hili itawabidi tu kukubaliana nanyi. Wajinga watasahau kuwa Mungu anawawazia mema, kuwapa mema wayatumiayo katika siku za mbele. Hakikisheni mnabadili muziki wao kuhakikisha wanatoka katika njia ya Mungu mpaka hatimaye waanze kuimba kama sisi. Pindi likifanikiwa hili, Roho Mtakatifu atawaacha, na sasa ndipo tunaweza kuharibu utukufu wao. Hakuna mtu atakayetaka kuwasikiliza tena, kwa maana wameshindwa kungoja muda wa Mungu kwao. Lazima tuwafutilie mbali na soko wale wanaoimba mziki halisi wa Mungu. Na watuma baadhi yenu kuwa manesi na madaktari, mkafanye kazi katika kila hospitali ulimwenguni pote. Mnatakiwa kupeleka watu wengi chini katika bahari kuu kupitia huu mkakati, na mnatakiwa kuingiza wagonjwa katika ushirika kwa njia ya dawa na sindano mtakazowapa au kuwachoma hospitalini. Napeleka meli zilizosheheni mabomba ya sindano yenye mapepo, vile vile pamba za hospitalini.
vifaa vya kufanya upasuaji pamoja na mashine za teknolojia ya kisasa kabisa. Hivi vyote navisambaza vikiwa nimeviambatanisha na mapepo. Hivi vifaa vyote vinahitaji tu vigusane na damu ya mtu, tayari mapepo yanamwingia huyo mtu mara moja, na hii itapelekea huyo mtu kupoteza wokovu wake. Msiwe na chembe ya huruma na mtu. Nimepeleka mbu wenye sumu milioni 30 duniani waume watu na kuwaachia maradhi mbalimbali katika miili yao. Pia kuna mamilioni ya mapepo wanaozagaazagaa katika anga lote wakiwa na kazi ya kuichafua anga, yani hewa, na aina zote za magonjwa. Baadhi ya mapepo yametumwa viwandani na maofisini wakafanye kazi kama wafanya usafi, kusafisha vyoo vyao na kuweka uchafu katika mfumo wa maji, kiasi kwamba mtu akitumia choo na asipoomba atapata maradhi ya namna zote. Kuna aina za magonjwa yasiyokuwa na idadi ambayo tunatakiwa kuyapeleka na kuyasambaza duniani. Kwa hiyo pia wanahitaji dawa zetu. Katika matibabu, natuma pia dawa 20,000 za kila aina zikiwa na nguvu ovu mbalimbali zilizotengenezwa na majeshi ya maelfu ya mapepo. Unajua mapepo hayaugui wala hayachoki. Watakapotumia hizi dawa watapata nafuu. Kisha hizi dawa zitawaponya, lakini zitaangamiza nafsi zao kwa sababu zitaonekana kama sisi tunavyoonekana mbele za Mungu. Nafsi zao zitakuwa zimenajisiwa mbele za Mungu kwa sababu ya hizo dawa walizotumia zilizotengenezwa na mapepo. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 inasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukawa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Wajinga wametegemea sana dawa zetu kwa uponyaji badala ya kutegemea nguvu za yule mwenye haki ambaye kwa kupigwa kwake aliwaponya. Mtu yeyote anayetumia dawa yoyote kati ya dawa zetu kwa uponyaji atakuwa anajiangamiza. Jina lake lazima liandikwe katika kitabu chetu na atakuwa ameingia agano hatari na sisi. Pia nimetoa mapipa 40 ya mate kutengeneza kemikali ambayo itatumika kutengeneza madawa zaidi. Pia mapipa kadhaa ya tindikali aina ya ascorbic yamekwisha kusambazwa ulimwenguni kwa ajili ya kutengeneza madawa na chakula. Unaweza ukaona kwamba wanadamu hawatumaini tena katika nguvu ya maombi kwa uponyaji, bali katika nguvu ya dawa. Kipindi cha kwanza mitume waliweka tu mikono yao juu ya wagonjwa na wakapona. Lakini hawa Wakristo wajinga na wavivu hawawezi kufanya hivyo. Hata wale wanaojiita watumishi wa Mungu nao leo hii wanategemea dawa zetu kuliko nguvu ya Mungu. Hawajui nguvu gani walionayo. Kwa hiyo tunataka tutumie huu mkakati kwa manufaa yetu. Kama watatumia madawa yetu, mambo ya Mungu yatawapisha mbali katika mioyo yao. Kwa kutumia haya mabomba ya sindano yanayosheheni melini, nataka yatumike kuingiza uchawi na mapepo katika damu za watu wakati wa kuchukua vipimo vya damu. Wajinga hutegemea katika nguvu ya dawa pekee kwa uponyaji kuliko nguvu ya yule mwenye haki. Hakikisheni mnateka nyara nafsi za watu na kuzipeleka chini katika bahari katika kufanya shughuli zetu. Watakuwa mateka watu hawa chini ya bahari. Mapepo yaliyotumwa mahospitalini lazima wainajisi damu yote katika benki ya damu kwa wagonjwa na roho chafu. Haya mapepo yanatakiwa kunyonya baadhi ya damu na kuacha mate yao pamoja na roho chafu katika damu iliyo katika benki ya damu. Itachukua nguvu ya yule mwenye haki pekee kumponya yeyote anayetumia dawa zetu au damu iliyonajisiwa na mapepo. Pia nasambaza madawa yasiyohesabika kwa ajili ya wanawake wenye mimba. Kila wayatumiapo watakuwa dhaifu kiroho. Wajinga hudhani mimba ndiyo huwafanya wachoke na kuishiwa nguvu. Watakuwa dhaifu kila pindi wayatumiapo haya madawa.
Wajinga wanashindwa kufahamu siri iliyo katika nguvu ya maombi. Watumiapo madawa yetu watakuwa dhaifu, wamechoka, hawawezi hata kuhudhuria ibada. Watakuwa dhaifu, hawawezi hata kusoma Biblia zao au hata kuomba. Watakuwa dhaifu katika roho na mwili hadi hatimaye wamekufa kabisa kiroho. Kila mnapokutana na mwanamke mjamzito asiyeishi maisha ya kuomba, tekeni nyara mtoto aliye tumboni na mumbadilishe kuwa pepo, yaani mchukue mtoto na mumwekee pepo tumboni. Kila familia popote duniani, hakikisheni walau mawakala wangu wawili wanaishi katika hiyo familia. Hii itakuwa vyepesi kujua mipango na shughuli zinazoendelea katika kila familia. Ingieni makanisa hai na mjifanye Wakristo wa kweli mliookoka, na muwalenge kuwaangusha wale wasiooa au kuolewa, ila wamesimama katika imani. Jipenyezeni ili muwaoe na kuolewa nao. Kama ikitokea, hakikisheni mnaharibu maono yao. Haribu ushuhuda wao, haribu wito wao na uinjilisti. Geuzeni kabisa mioyo yao itoke kwa Mungu na hatimaye muwaue ghafla. Wafanyeni wajute kuwaoa au kuolewa nanyi. Wajisikie kuwa walifanya kosa kubwa katika maisha kuchagua kuoa ama kuolewa. Na watuma baadhi yenu kuanzisha shule na teolojia na kuanza kuwafundisha mafundisho yetu. Yeyote anayesoma katika shule zetu za teolojia, yani elimu juu ya Mungu, watakuwa na mbegu yetu ndani yao. Siku ya mahafali wawekeni wakfu kwa mapepo. Nawapa kibali cha kuanza kutengeneza nywele za plastiki. Natambua makanisa yaliyo mengi sasa wanawake wanapenda sana hizi nywele na ni ruksa kuvaa. Kila pepo na kila wakala wetu katika kila kanisa lazima kunuiza uchawi katika kila hizi nywele. Kila mtu ambaye bado anazitumia atadhoofu kiroho, na roho nzito ya kutokupenda neno la Mungu na mahubiri kanisani itamvaa, na hali hii itamfanya hata kusinzia wakati mhubiri akihubiri. Lakini huu ulozi hautafua dafu kwa wale wa Kristo vichaa, wale ambao hawataki kuwa rafiki wa dunia na muda wote wapo katika maombi. Lazima tusababishe yule mwenye haki alitelekeze kanisa kama alivyofanya kwa Shilo na kwa hekalu la Solomoni, maana nyumba yake itakuwa imejawa na machafuko yetu. Soma Yeremia 12 mstari wa 7 hadi 12. Na kama ikitokea akalitelekeza kanisa, nitakuja na kutawala dunia kwa raha mustarehe. Pia mkate na divai kwa ajili ya meza ya Bwana na mafuta ya upako ni miongoni mwa vitu vilivyo katika shehena ya meli. Hivi vinalenga kutumika kuwaingiza watu katika nguvu za giza bila wao kujua. Pia viyoyozi vilivyo katika shehena ni kwa ajili ya kupulizia na kuzima mwanga na kuwaacha watupu. Jifanyeni wahudumu makanisani, waingizeni watu katika nguvu za giza kupitia chakula kinachoandaliwa kanisani. Ni Wakristo wenye maisha ya maombi pekee ndio wanaoweza kupona katika huu ulozi. Lazima tuwafanye watu kuwa mazimwi wala nyama na damu za watu. Lazima tuwafanye kuwa wenye hatia mbele za Mungu kwa njia ya chakula. Kwa hiyo nawatuma ninyi baadhi ya mapepo duniani kuanzisha sehemu za kulisha chakula na sehemu za huduma ya chakula cha chapchapu. Nitakuwa nikifanya ugavi wa nyama za watu wakati kwa wakati kama kitoweo kwa ajili ya kuandaa mapishi yenu, mkate wa nyama, pizza na kadhalika. Pia idadi ya watoto wa kutolewa mimba na mama zao ambao wanapelekwa chini ya bahari kila iitwapo leo imepanda sana. Baadhi ya hawa watoto wakibadilishwa na kuwa bata mzinga na kuku waliogandishwa. Kila binadamu katika uso wa dunia lazima anajisiwe. Damu ya watoto ambao mimba zao zinatolewa kabla ya kuzaliwa itadaiwa juu yao.
Chakula kitawafanya kubadilika na kuwa kinyume na kila kitu kinachoitwa utakatifu. Watazama kwenye dhambi, hata dhambi ambazo hawakuwahi kuwaza kuwa watazitenda, na anga lote litajawa na kuenea machukizo anayoyachukia yule mwenye haki. Pia nawatuma ninyi mapepo kwenda kuanza kutengeneza juisi na vinywaji vingine kama maji ya kunywa. Nitakuwa nikiwatumia ladha mbalimbali za kipepo wakati kwa wakati kwa ajili ya kutengeneza juisi zenu. Anzeni na juisi ya nanasi, ya tufaa na ya chungwa, ya ndizi, ya strawberry, ya yogurt, pia barafu zenye ladha mbalimbali na kadhalika. Na watuma baadhi yenu kama wakunga na manesi ili mniletee makondo ya nyuma na damu wakati wanawake wanapojifungua. Wekeni alama kwa kila mtoto kutumia mikono yenu. Nimetengeneza baadhi ya nguo za watoto, mabegi ya shule, viatu na nimewapa baadhi yenu kibali cha kutengeneza pampers za watoto, chakula cha watoto, biskuti na chokoleti. Pia nimepokea video za katuni aina tofauti tofauti pamoja na michezo ya kucheza kwenye runinga kutoka kwa mfalme wa ufalme wa chini ya dunia. Magi, Rosie, Eva na Magaro wameleta orodha ya katuni ambazo zinatoka mwaka huu. Tumefanikiwa kutengeneza katuni 30,000 zikiwa zimenuiziwa nguvu za giza za aina tofauti tofauti, uchawi pamoja na katuni zingine ambazo ni mapepo halisi. Hizi katuni zimesemewa maneno ya laana ili watoto wakapagawe, kama tulivyofanya kupitia katuni za Ben 10, Demon University, SpongeBob, Shrek, Rango, Little Mermaid, Beauty and the Beast, The Lion King na nyingine. Lazima kusiwe na namna injili kuhubiriwa siku zijazo. Kila mtoto lazima aharibiwe tangu utotoni ili kusiwepo mtoto anayekuwa maisha yake akampenda Mungu au Kristo wake. Wekeni roho za ukaidi ndani ya watoto, roho ya kiburi na kujikinahi, roho ya uzinzi, ghadhabu, hofu, uongo, uvivu, wizi na uuaji. Wanatakiwa wakuwe wakiwa na roho yetu. Kwa sasa maelfu ya katuni zimekuwa zikipakiwa katika shehena ya hizi meli. Zootropolis na Peter's Dragon, Mermaid, Kung Fu Panda, Batman vs Superman, Ice Age, The Little Prince, Eva's Passion, Beauty and the Beast, Little Mermaid na The Jungle Book, The Good Dinosaur, Life of Petty, Hotel Transylvania, Gnome of North, Strange Magic na nyingine nyingi. Lakini pia Disney, Nickelodeon na chaneli nyingine nyingi watoto wanatakiwa kuangalia. Na watuma baadhi yenu mwanzishe shule na vyuo. Shule zenu zitakuwa ni shule bora katika jamii, na kila shule mnatakiwa kutupa nguvu za giza kwenye maji ambayo watoto watakunywa shuleni. Chakula cha pamoja shuleni lazima kiwe kimenuiziwa nguvu za giza. Sare zinazouzwa shuleni lazima ziwe zimenuiziwa. Kusiwe na namna yoyote ambayo watoto watakwepa mitego yetu. Kila mwanafunzi katika shule za bweni ni wetu. Watoto wote duniani, hata watoto wachanga, lazima waingizwe katika nguvu za giza. Mpaka wanakuja kufikia chuo kikuu, wawe wamekuwa wataalamu katika shughuli zetu. Na watuma pia baadhi yenu kuwa mayaya wa vituo vya kulelea watoto wachanga wa kutwa, yani daycare, na wafanyakazi wa ndani. Mwingizeni katika uchawi kila mtoto aliye katika uangalizi wenu. Walisheni nyama mbichi za binadamu na damu hadi wamekolea na roho za kishirikina na nguvu za giza. Na watuma baadhi yenu makanisani dunia nzima mkawe walimu wa watoto. Ikiwa hivyo, hakikisheni mnawaingiza katika uchawi na nguvu za giza watoto kanisani kwa kutumia biskuti pamoja na peremende. Wale wapuuzi wanaojiita wachungaji ambao ni vipofu na hawana muda wa maombi, Pindi ndege walioingizwa kwa watoto hawa watakapokuwa, hawa watoto kanisani kwake ndio watakaotumika kuharibu mipango ya kanisa. Mnatakiwa mkajaze katika wavuti, yani internet na Facebook, mkiwakabiri hasa wanaohubiri kupitia mtandao wa Facebook. Cha kufanya ni kwamba watumieni maombi mengi tu ya urafiki, kwa kuwa wanakosa macho ya kiroho, watadhani wanawahubiri binadamu wa kawaida, wasijue wanahubiria mapepo. Watumieni jumbe ambazo zitawauzi, pengine wanaweza kuudhika. Ikitokea hivyo, itakuwa rahisi kufitini ili kufanya jumbe zao za injili kubezwa. Tumeni na kusambaza pia jumbe zinazoonekana nzuri lakini ni hatari. Mnatakiwa kutuma jumbe ambazo zina nguvu za kipepo ndani yake ili kuwafanya Wakristo dhaifu kutouamini ukweli. Pia lazima na ninyi mumuhubiri yule mwenye haki, lakini katika namna ambayo ni kinyume cha ukweli, ili kuweza kuwapotosha baadhi ya watu. Tumieni vyeo kama mchungaji au mwinjilisti kama jina la profaili katika ukurasa wenu ili kuwahadaa watu. Mnaweza kutumia picha ya msalaba wa yule mwenye haki katika profaili zenu ili kuwahadaa zaidi, ili wajinga waamini kuwa ni mtumishi wa Mungu. Yeyote mwenye neno la kweli la Mungu, mlengeni huyo na muhakikishe mnauruhusu ujumbe wake ili watu waamini mafundisho yenu. Baadhi na watuma kama wataalamu, hakikisheni mnaweka picha za utupu katika kila ukurasa wa wavuti anaoingia mtu, hata kama ni ukurasa wa Kikristo. Tengenezeni picha ya utupu ambayo itakuwa ikiibuka tu kila ufunguapo ukurasa, ikiwaomba kufungua kuweza kuona picha za wanawake wazuri. Picha itakuwa imebeba nguvu ya kutongoza na kushawishi. Iwapo mtu atatupia jicho la pili aionapo, hii nguvu ya kipepo iliyo katika hii picha itamtongoza na kuanza kumvuta. Endapo ataifungua, amekwisha. Na mara hiyo hiyo jina lake litaandikwa kwenye kitabu changu na nafsi yake tutaifunga mateka chini ya bahari. Ha, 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 ha. Ni malikia mimi, nakaa malikia, si mjane mimi ati sitaweza kuwa na huzuni kamwe. Ha, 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 ha. Okay, haya, namna hiyo. Mfuatiliaji mpendwa, hiki kicheko ambacho nacheka hapa kimeandikwa hapa kwenye ushuhuda huu ambao tunaufuatilia. Kuna kicheko kabisa kimeandikwa hapa. Kwa hiyo mimi najaribu kutoa ujumbe pamoja na kila kitu ambacho kimeandikwa. Na nikushukuru sana wewe ambaye unafuatilia popote pale ulipo, wewe ambaye umefuatilia tangu mwanzo hadi hapa. Nikukumbushe tu kwamba unafuatilia ushuhuda mkubwa kabisa, mikakati ya Malkia wa Pwani dhidi ya kanisa. Ni ushuhuda ama maono ambao waliweza kupewa watumishi wa Mungu ambao walifanikiwa kukutana na huyu Malkia wa Pwani. Nami hapa nayaleta kwako kama ambavyo watumishi wa Mungu wameweza kunifikishia hapa. Tunaishia hapo katika hii sehemu ya pili, lakini nikuombe basi tukutane katika sehemu ya tatu ambayo ndio itakuwa sehemu ya mwisho kabisa ya ushuhuda huu mkubwa ambao naamini utakubariki. Nikuambie tu kwamba usiogope, usitishike, tumaini lipo. Haya mambo ni magumu na ni mazito kweli kweli hapa, lakini usiogope. Kuna namna ambayo naamini ukifuatilia hadi mwisho utabarikiwa sana na utatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Zaidi ya yote, endelea kuzingatia kila kitu ambacho kinaelezwa katika ushuhuda huu. Ubarikiwe sana, tukutane katika sehemu inayofuata. Usisahau kusubscribe kwa wewe mgeni, lakini pia sambaza kadri uwezavyo. Tukutane katika sehemu ya tatu na ya mwisho. Jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Nikutakia siku njema na asante kwa kutazama. Bye bye. Jina la Bwana libarikiwe sana.